Bado tuko kwenye habari za kitaifa. Mwanamke mmoja mkazi wa Bariadi mkoani Simiyu, Bi Anna Ndege, amekishukuru kituo cha televisheni cha Channel 10 kwa kutangaza taarifa juu ya ugonjwa wa mtoto wake ambaye alikuwa na uvimbe utosini, na hatimaye Watanzania walioguswa na kumchangia fedha kupitia simu za mkononi na kumwezesha kumpeleka Muhimbili kwa ajili ya upasuaji. Mama huyu amewashukuru sana Channel 10 kwani bila matangazo yaliyotolewa mara kwa mara ya kuomba msaada kwa Watanzania wasingejitokeza kujitolea kuokoa maisha ya mtoto wake Mwingulu Mabula ambaye kwa sasa amepona. Ahmed Nandonde anakuja na taarifa ifuatayo.
Aidha, mama huyo ametoa shukrani zake kwa Watanzania akiwemo Bi Juliana Mataba ambaye ni mmiliki wa asasi isiyo ya kiserikali kwa kumkatia bima ya afya iliyotumika katika matibabu ya mtoto wake.
Namshukuru huyu dada aliyonikatia bima kwa sababu hiyo bima ndio ilifanya matibabu yote yakakamilika na vipimo. Nashukuru sana pamoja na shirika lake. Huyo dada aliyenikatia bima, dada Mataba, alikuwa anakuja kuniona hospitalini na hela za matumizi alikuwa ananiletea.
Aidha, Bi Anna akawataja wengine kuwa ni Bi Edita Ngoi mkazi wa Dar es Salaam ambaye mbali na kuchangia fedha lakini alifika hospitalini kwa ajili ya kumjulia hali ikiwemo kumpatia nauli ambayo ilimrejesha nyumbani.
Asanteni Watanzania kwa kunichangia mpaka na kufanikisha operesheni. Namshukuru kuna dada alimchangia mara ya kwanza 150,000. Kipindi niko hospitalini huyo dada alimchangia tena shilingi 60,000 ya nauli, nilikuwa nimeishiwa. Huyo dada aliniona, akaniletea chakula, akaniletea maji ya kunywa, akaniona na mgonjwa. Namtolea shukrani. Mimi sina cha kumpa ila Mungu atamsaidia. Na Watanzania wote walioshiriki kunichangia, waliguswa wakanichangia. Asanteni sana na washukuru. Sina chochote cha kuwapa, lakini Mungu atawasaidia. Natoa shukrani kwa waandishi wa habari waliniwezesha, Watanzania wenzangu wakaniona kweli nilikuwa na shida. Sina cha kuwapa waandishi wa habari ila Mungu atawasaidia na wajali. Mungu awasaidie sana. Nashukuru pamoja na madaktari walioshiriki kunigusa sana.
Amesema kufanikiwa kwa matibabu ya mwanaye kumetokana na taarifa zilizotolewa na Channel 10 ikiwa ni pamoja na vyombo mbalimbali vya habari. Ahmad Nandonde, Channel 10, Simiyu.